Mshukiwa mkuu katika mauaji ya Monica Kimani, Joseph Irungu maarufu Jowie, ameiambia mahakama hii leo kuwa alitoa taarifa zisizokuwa za kweli alipohojiwa mara ya kwanza na maafisa wa polisi. Jowie aliyekuwa akijitetea mbele ya Jaji Grace Nzioka amesema hakupigwa risasi na majambazi kama alivyosema awali na kwamba rafikiye ambaye ni mmiliki wa bunduki iliyomjeruhi hakuwa na leseni ya kubeba silaha hiyo. Emily Chebet ana maelezo zaidi kutoka mahakamani.
Not a brown short.
Ilikuwa zamu ya mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya mauaji ya Monica Kimani, Joseph Irungu maarufu Jowie, kujitetea mbele ya mahakama baada ya mashahidi zaidi ya 30 kutoa taarifa zao. Jowie alikuwa na wakati mgumu kueleza mahakama jinsi alivyopata majeraha ya risasi hii leo, akisema taarifa yake ya awali haikuwa kweli.
What did you report to the police station in regard to your gun injury?
That I had been shot by a thug.
Okay. And is it your testimony now that that was a lie?
Yes, it was a lie. Brian gave us a narrative that, or gave me a narrative that the gun that he had acquired, he did not acquire it rightly. So if we go to the cops and we say it went off and the gun was not acquired rightfully, he will be arrested. So when he came up with that narrative, I just had to go with it.
Upande wa mashtaka ulimtaka Jowie kuelezea uhusiano wake na marehemu Monica Kimani na kutoa taarifa zaidi kuhusu mienendo yake siku ya tukio.
I know the brother,
You only know the brother, what is the brother called?
George Thuri.
So is it your testimony that you have never met Monica?
Yeah.
That you have never communicated with her?
Nope.
It is your testimony that you have never communicated with her. Answer to the court.
Yes.
Kwa upande wake, mshukiwa wa pili Jackie Maribe aliamua kusoma ushahidi wake ambapo alikanusha kuhusika na mauaji ya Monica Kimani.
I wish to state that I did not know Monica Nyawira Kimani. I had never met her. I had never communicated with her. I had never discussed or had any discussion with the first accused or anyone else concerning Monica Nyawira. I had no motive to want her dead.
Jaji Nzioka amewapa mawakili wa pande zote mbili muda wa siku 14 kuandika ripoti zao za mwisho. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 26 Juni ambapo jaji huyo anatarajiwa kutoa mwelekeo kuhusu uamuzi wa kesi. Emily Chebet.